Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatun. Sawaan kunta najihan am fashilan. Ndugu zangu, maisha yako unayoishi, uwe umefanikiwa katika maisha au uwe umefeli katika maisha, annasu kad yatahaddathuna anka bisu fala tubal, watu lazima watakuzungumzia kwa ubaya, usijali. Ufaulu katika maisha yako au ufeli katika maisha yako, ufanikiwe katika maisha yako au usifanikiwe katika maisha yako, lazima watu watakusema kwa ubaya. Cha msingi wewe usiwasikilize watu, fala tubali, usiwasikilize watu, usiwapatilize. Lianna nnasa lam yajidu aiban fi dhahab, kwa sababu watu hawajapata aibu yoyote katika dhahabu. Wametafuta aibu katika dhahabu, wameikosa. Faqalu bariqahu yut'ibu aluyun, wamekosa aibu katika dhahabu, lakini wakatafuta tafuta cha kusema, wakasema hii dhahabu hii inaumiza macho, huu mwangaza wake huu unaumiza macho, huu uzuri wake huu unaumiza macho. Hawa ndio waja, Sheikh. Waja hawakosi la kusema mahma kunta, VYOVYOTE utakavyokuwa. Waja hawakosi la kukusema na kukusimanga na kukusema kwa ubaya. Kama kwenye dhahabu wamekosa aibu yoyote ile, wamekosa la kusema kwa uzuri wa dhahabu jinsi ilivyo, lakini wakahangaika mpaka wakapata la kusema kwenye dhahabu, wakasema bariquhu yutibu luyun, jinsi ilivyo ile dhahabu, uzuri wake, nuru yake, mwanga wake unaumiza macho. Sasa kama dhahabu watu wamepata kasoro, watakosa kasoro kwako? Kwa hivyo watu watakusema mahma kunt, VYOVYOTE utakavyokuwa. Walhamdulillahi rabbil alamin.